Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali. Na mwanasheria wa timu ya Yanga hatimaye naye amehojiwa na amefunguka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tumeshuhudia sakata zima la mchezaji ambaye tunajua ni mchezaji wa timu ya Yanga. Ukiangalia katika wachezaji ambao waliitwa katika timu ya taifa, profile ya Feisal Salum Abdallah Feitoto inasoma ya kwamba bado ni mchezaji wa timu ya Yanga. Kwa hiyo aliitwa katika timu ya taifa akionekana kuwa ni mchezaji ambaye ametokea katika timu ya Yanga. Jasmine ambaye ni msimamizi wa Feisal Salum Abdallah Feitoto ameelezea vitu vingi sana na amesema ni haki ya mchezaji kuvunja mkataba, kwamba mchezaji anavunja mkataba muda wowote. Anaweza kasaini mkataba sasa hivi saa 1 asubuhi ikafika saa 9 akaamua kuvunja mkataba. Kisheria hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo ni haki ya Feitoto kuomba kuvunjiwa mkataba. Ameelezea vitu vingi sana. Sasa hatimaye mwanasheria wa timu ya Yanga ameweza kuelezea kwa upande wao ni kitu gani haswa ambacho wanakipigania. Amesema tusiruhusu maharamia kwenye soka. Hatumng'ang'anii Feisal Salum Abdallah, lakini tunataka utaratibu ufuatwe. Kama tutaruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka kwa njia hii, kuna siku hakutakuwa na mpira, maana mchezaji ataamka asubuhi na atasema hana furaha, basi anaondoka. Huu ni uhuni ambao hautakiwi kuruhusiwa katika mpira. Ziko njia rasmi za kuvunja mkataba na zinafahamika hadi FIFA. Tunachotaka kanuni za mpira zisimamiwe, tusiruhusu maharamia wanaotumia fedha. Ikitokea wameruhusu hili, nina hakika kabla ya msimu haujaisha atatokea mwenye fedha, atawajaza mamilioni, atawaambia andikeni barua, hamna furaha, poteeni, baadaye mtaomba kuvunja mkataba, mtaruhusiwa. Na hii sio kwa Yanga tu, ni klabu zote. Sisi tunachokitaka sheria na taratibu zifuatwe. Sisi hatuwezi kumruhusu aondoke kiholela, japo sio kwamba tunamng'ang'ania. Akifuata taratibu tutamruhusu aondoke. Yanga ni klabu kubwa kuliko mtu yoyote. Huyu ni Engineer Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria wa Yanga, akizungumzia kuhusiana na sakata zima hili la Feitoto. Ikiwa mashabiki wengi pia wanaamini kwamba ilipofikia ni wazi kwamba Feitoto hana moyo tena wa kurudi katika timu ya Yanga. Kwa hiyo ni busara zitumike baina ya pande zote mbili, Feitoto tu aondoke, lakini pia wachezaji wanakuambia no Feisal Salum Abdallah Feitoto, no problem. Washakubali kwamba timu ya Yanga inaweza kufanya vizuri hata bila ya Feisal Salum Abdallah Feitoto. Na ameongezea pia na kusema kwamba tatizo la mpira wa Bongo umejawa na maneno mengi bila kuangalia sheria. Watu wanasikiliza sana vitu ambavyo vinazungumzwa na watu, lakini sheria hawazijui. Yanga wanachokitaka ni kanuni za mpira zisimamiwe na wasiruhusu maharamia ambao wanatumia fedha waharibu haya mambo. Ikitokea wameruhusu hili, ana hakika kwamba kabla ya msimu haujaisha basi watatokea wachezaji wengine wataandika barua kwamba hawana furaha kwenye timu na watataka kuondoka. Kwa hiyo ambacho wanahitaji wao ni sheria ziweze kufuatwa ili mchezaji aondoke kihalali na sio kiholela. Huyo ni Simon Patrick. Nimejaribu hapa kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki wa timu ya Yanga lakini pia Simba, mashabiki wa soka kiujumla. Huyu wa kwanza anasema kabisa, hatuwezi kuishi hivyo, mtu anaingia mkataba halafu afanye hivyo anavyotaka, tunatakiwa kudhibiti hilo. Huyu mwingine anasema mashabiki walishalishwa ubaya, yani hakuna hata moja zuri la Fei kwa sasa, mtapata laana siku ya Jumapili, tutamfuta machozi Feitoto, mtaingia kwenye mfumo wa Horoya. Huyu ni shabiki wa Simba kwamba watamfuta machozi Feitoto, Yanga wataingia kwenye mfumo wa Horoya. Huyu mwingine anasema Young African ni klabu kubwa barani Afrika. Fei anachokitafuta atakipata, aweke hata mawakili kutoka pande zote za kidunia, sheria ziko pale pale, yeye ni mchezaji wa Yanga. Huyu mwingine anasema yote ni sawa, lakini mwisho wa siku itabaki pale pale ya kwamba hana furaha. So hili mnaliweka kwenye engo gani? Mnahitaji nini kutoka kwake? Na kashasema hana furaha, labda mumrudishe Kabwili kambini na atakuwa na furaha. Kwa hiyo maoni ni mengi sana sana. Hii ni comment ya mwisho. Huyo anasema unachozungumza ni kweli kabisa, mambo ya busara ni ya hovyo, utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo huyo ni Simon Patrick katika kitengo cha sheria Yanga ameelezea Ambacho wao wanahitaji kifanyike ni nini. Sio kwamba wanamng'ang'ania Feitoto, lakini wanataka utaratibu na sheria ziweze kufuatwa. Una nafasi ya kutochea maoni yako kama shabiki wa soka kwa hili, na tunaposubiria mahakamani kurudi tena kusikiliza sakata zima la Feitoto akiwasilisha barua ya kutaka kuvunjiwa mkataba wake. Nini kitatokea? Kaa karibu nasi usipitwe na habari zetu mbalimbali, tutakujuza kila kitu hapa kuhusiana na kila jambo ambalo linaendelea.